Maliza hiyo vita. Haleluya!
Amina.
Ndio maana tunamsifu Daudi na kushangilia vizuri, kwa sababu Daudi alikomesha hiyo vita. Lakini nyakati zile sadaka ilileta majibu mbele za watumishi wa Mungu. Na wewe sadaka unaitoa kuanzia sasa ilete majibu juu ya biashara yako, ilete majibu juu ya ndoa yako, ilete majibu juu ya watu wako, ilete majibu juu ya jamii yako, ilete majibu kwa kila mmoja. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo sadaka yako ilete majibu mbele za Bwana na Mungu akapate kukubariki. Shika sadaka yako tena tuombe. Wakati huo Mama Samueli hapa akija kuimba wimbo moja. Baba, ninakushukuru make ni mwema. Asante kwa ajili ya sadaka hii watumishi wako ambao wanaenda kuitoa. Baba, naomba ukaibariki kila mmoja mmoja. Mungu, nenda ukamzidishe, nenda ukamjibu, na hii sadaka walioshika ikalete majibu yao. Hii sadaka ikasimame kama ukumbusho, ikasimame kama darubini ya kuangalia tatizo ni nini, shida ni nini, ikasimame kuleta majibu kwa kila moja moja. Baba, naamini ya kwamba utasimama kadi ya utukufu wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, saidie kusema amen.
Amina.
Sema amen. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Basi nimlete Mama Samueli hapa. Unaimba wimbo moja na huko sisi tunatoa sadaka zetu. Mwingine anaweza akamsaidia kubeba mtoto wake huko akaimba vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Taimba wimbo mmoja. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kuna msamaha wa dhambi. Wapendwa, msilale lale, Yesu bado akuita. Ingia, ingia wewe, msamaha bado upo. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kuna msamaha wa dhambi. Wapendwa, msilale lale, Yesu bado akuita. Ingia, ingia wewe, msamaha bado upo. Daudi.